Ebana, kuna usemi unaambiwa hivi, kichaa ama chizi anachekesha endapo hatoki kwenye familia yako. Nikukaribishe mtazamaji wetu wa FGA TV. Mimi kwa majina wananiita Joakim Moshi, Captain Moshi, ama siku hizi wananiita mtangazaji, ama wengine wananiita baba zenu. Kubwa zaidi tutakwenda kuangazia tamasha la Simba ambalo lilijawa na vitu vingi, yaani ukiachana tu na ile burudani ya mpira, basi kuna vitu ambavyo vilitangulia, na hapa niko na Mr. Kiepo Benedicto ambaye ataenda kutupa yapi maoni yake, alionaje Simba na kwa ujumla amelionaje tamasha la 17 la Simba. Mimi sina mengi, lakini Mr. Kiepo atatupatia kila kitu. Karibu sana tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Mr. Kiepo, habari vipi?
Bwana fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kaa mambo anaenda.
Da, Mungu ni mwema.
Na usio.
Huko tokako, sasa huko inabidi urudi.
Salama tu. Kanini?
Naona kidogo karangi na kamwili kidogo kamekuja kuja.
Amna.
Mimi naamini hata uzito kwenda kupima sasa hivi.
Kawaida tu.
Au mipasi kule ulikuwa upigi mingi.
Au unakunywa maji sana, unakunywa maji, unafanya mazoezi, una chill.
Au sio? Da, sasa huko pazuri, inabidi sasa tupeane connection.
Eh,
Au sio?
yeah, niambie.
Kubwa zaidi nadhani ulifuatilia tamasha la 17 la Simba Day.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako kipi kimekuvutia na kipi kimekuwa kama ni surprise kwako?
Yeah, of course, kadri miaka inavyozidi kwenda, of course inakuwa ni zaidi ya tamasha. Ya kitu ambacho nimekipenda. Unajua saa hizi timu zinatumia gharama kubwa kuleta wasanii ambao wamekuwa wakitoa burudani kubwa sana. Pengine hii pia inatusaidia pia kutaka kuandaa wasanii wetu kwa ajili ya matamasha makubwa duniani. Unajua leo hii msanii anaweza kama Mbosso ambaye amefanya mara kadhaa kwenye matamasha haya ya mpira wa miguu, akipata chance ya kwenda AFCON, at least anaweza kufeel ile atmosphere ya uwanja. Sijui unaelewa?
Mbosso ni msanii mkubwa?
Of course, Mbosso ni msanii mkubwa kwenye nchi yetu.
Okay.
Yeah, Mbosso ni msanii mkubwa.
Okay.
Kwa actually hata siku akipata nafasi ya kwenda kuperform kwenye matamasha hayo makubwa ya mpira, so actually atakuwa anaweza kufeel ile atmosphere ya uwanja jinsi inavyokuwa.
Naam.
Kwa hiyo nimependa hiyo.
Okay.
Lakini pia mwendelezo wa ubunifu wa matukio mbalimbali, namna ambavyo wali arrange kutoka asubuhi mpaka watu wanakwenda kwenye mechi jioni. So Simba walijitahidi kuonyesha creativity yao, lakini unaangalia washikaji walikuwa kama mazombi wale.
Yeah, Chino Wanaman, Chino Wanaman.
Yeah, of course. Kwa hiyo ni vitu ambavyo binafsi naweza kusema ile kilichotokea pale ni investment, yani pesa, muda na kila kitu wamejaribu kukifanya, na mara nyingine naweza kusema kwamba ni utamaduni ambao haupaswi kuachwa kwa sababu ndo siku ambayo klabu inaweza kuingiza mapato, lakini pia inatoa fursa kwa wafanyabiashara kuuza jezi, kuuza vyakula na vitu vingine kama hivyo. So lilikuwa tamasha bora na kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu mwisho wa siku kutambulisha wachezaji sio big deal. Yaani leo unavyomtaja Rushine De Reuck, watu walishamuona toka huko akiwa anacheza. Yaani tumetoka huko. Unajua zamani ilikuwa viongozi wetu wanasajili wachezaji ambao tulikuwa hatuwezi kuwafuatilia.
Sure.
Unatoa ile mtu kama Pape Ndao.
Yeah, Pape Ndao, sahi.
Sielewa. Jitu kweli kweli alafu hujui alikotokea ni wapi. Lakini currently dunia imeendelea, wachezaji wanaosajiliwa unajua kusema Mohamed Bajaber alikuwa na msimu gani ndani ya Police FC pale Kenya. Kwa hiyo inakuwa so big deal tena kumleta kumtambulisha mchezaji.
Sahi.
Lakini haya muunganiko wa creativity ya matukio mbalimbali mpaka tamasha linaisha, yes, walifanya kitu kikubwa sana.
Okay, kitu chochote ama kitu chochote, vitu vyote ambavyo unafanya kuna faida na hasara. Unaweza ukazizungumzia faida ya tamasha hili kabla kuja kwenye hasara?
Yeah, faida kama ambavyo nimesema hapo awali. Faida ni kwamba ni platform ambayo inawaleta pamoja mashabiki, viongozi, wanachama. Yaani platform pekee ambayo inamfanya mtu afeel kwamba hii timu ni ya kwetu. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Sisi bahati mbaya sana kwenye michezo ya kawaida kwa msimu, huwezi kushuhudia mashabiki wa Simba wamejaa vile. Sijui unanielewa?
Yeah, sahi ni kweli.
Ya, huo ndio ukweli. Huwezi kushuhudia mashabiki wa Simba wetu wamejaa vile uwanja mzima. Lakini kimsingi ndio platform pekee ambayo inatuhakikishia hata yule ambaye anakaa Mbeya ndani ndani anaweza kusafiri kwenda kwenye hiyo event.
Hapo hapo kuna rafiki yangu nilimuona alipiga picha akaposti yupo Taifa bana, afu sikutegemea.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Yeah, kwa actually ni platform ambayo inawakutanisha mashabiki kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo imekuwa kubwa. Lakini pia klabu inaingiza pesa. Sijui kama unanielewa, kwenye kuuza jezi, lakini pia gate collection, klabu imeingiza Pesa.
Sahi.
Sasa mtu ataniambia pesa walizoingiza zinalingana vipi na pesa walizotumia kwa ajili ya kuleta wasanii.
Sure.
Mimi nina uhakika duniani kote wanaoandaa event huwa wanapima kwanza. Kama tuna invest milioni 10, tunapata milioni 50. Sijui unanielewa kwamba itokee baadaye tukipata milioni 50, basi zile ya 10 tunarudisha tulikozitoa, 40 inakuwa faida.
Sahihi.
Mimi nina uhakika Simba amepata faida kubwa sana katika ile tamasha.
Kwenye hasara kidogo.
Ya hasara nitazungumza kwa wachezaji. Yeah, of course hii kitu hawataki kuisema watu, lakini huo ndo ukweli. Umemwona Yakub Suleiman ambaye amekuwa na wakati mgumu sana toka ligi imeisha. Ametumikia JKT akatoka akaenda Chani. Chani amerudi hajakaa sana akaenda kwenye World Cup qualifier, bado klabu ya Simba alimuhitaji kwenye utambulisho. Huyu mchezaji anakuwa anachoka. Sijui unanielewa?
Sahihi.
Hajapata muda wa kurelax na familia, hajapata muda mwingi wa kukaa na familia yake pia, lakini pia kuna wakati pia hata mwili pia. Ya, mimi nina uhakika nakwambia hii leo. Tazama wachezaji ambao sio hawa tu wa Tanzania, hata barani Ulaya kuna wachezaji hawajapumzika kabisa. Yaani hawajapumzika. Wametoka ligi imeisha, hiyo timu walikuwa finali ya UEFA, hao timu wakaenda kwenye FIFA Club World Cup, wakamaliza na wanamaliza anataka kupumzika, kuna hii hapa UEFA Super Cup hii hapa, anataka kupumzika, ligi inaanza. Ligi inaanza mechi tatu zinapumzika, kuna FIFA break anakwenda. Kwa kuna wakati wanakwenda wanachoka. Maana nilimpenda kocha wa Morocco alimwambia Hakimi, Ashraf Hakimi akamwambia hizi mechi zilizobakia za kuqualify, ila mechi ya mwisho ndio kucheza Zambia.
Yeah.
Akamwambia hizi mechi zilizosalia sisi tumeshafuzu tayari kombe la dunia. Nenda kapumzike.
Sahihi.
Umeona? Kwa sababu unaangalia mchezaji ametumika muda mwingi sana.
Yeah.
Kwa hata vile wakati mwingine fatigue inakuwepo, mchezaji anaweza akachoka. Kwa hiyo ni hasara. Watu watakubaliana na mimi. Kuna baadhi ya wachezaji kimsingi msimu huu nina wasiwasi kama watakuwa na performance ile ile msimu mzima, kwa sababu msimu huu kidogo hawajapata wakati mzuri wa kupumzika.
Okay.
Yeah.
Tukiachana na mambo ya burudani, wasanii nini, turudi kwenye ufundi. Ni wakati sahihi wa kusema kwamba Fadlu Davids kapata kikosi ambacho angalau kinaweza kampa matunda msimu wa 25 26.
Yeah, unavotaja ubora wa kikosi cha Simba manake mtu ambao unamwangalia kwa karibu mara zote ilikuwa ni Yanga. Sio, umeelewa?
Sahihi.
Lakini safari hii kidogo mashabiki kidogo waone hiyo mentality. Wanapaswa kumuongeza Singida Black Stars na Azam kwenye ushindani kwa sababu ya nature ya ubora wa hizo timu ambazo zimeundwa msimu huu. Yaani msimu huu kuna vita ya makocha ambao wana experience kubwa na mpira wa Afrika.
Okay.
Lakini vita ya makocha ambao licha ya kuwa na CV kubwa wana uzoefu mkubwa na mpira wa Tanzania. Sio, umeelewa?
Okay. Sahihi.
Ukimzungumza Miguel Gamondi, ukimzungumza Fadlu Davids, lakini pia unamzungumza kocha wa Azam Ibenge. Watu wanaweza kujiuliza Ibenge ana uzoefu gani na mpira wa Tanzania? Kacheza na timu za Tanzania mara nyingi sana.
Sahihi.
Na anafahamu atmosphere ya Tanzania jinsi ilivyo. Kwa actually kwenye msimu huu tukisema Fadlu Davids ameshajipata tayari, hatuwezi kuchukua mechi ya Gor Mahia kusema amejipata. Kwa sababu hata ukiangalia katika baadhi ya maeneo hakuanzisha wachezaji katika maeneo yao asilia. Mbona Chasamba ilianza kama beki wa pembeni.
Na sio kama kambadilisha.
Umeelewa? Sasa najaribu kukuambia kwa sababu tazama hata Chasamba alivyokuwa anacheza. Ule upande ukikutana na winga ambaye ni mzuri. Umeelewa?
Mtaji huyo winga.
Yoyote yule duniani, mawinga wako wengi. Ukikutana na winga mzuri, mnamlaumu Chasambi.
Naam.
Umeelewa? Unajua watu kwenye mpira wanapenda kujificha ficha. Unajua mtu anasema huyu ni mlinzi, ile ni tabia yake ni kulinda. Sio, umeelewa?
Beki asifiwi.
Yaani ndo tabia, kwa sababu hata angalia rafiki yako ambaye unacheza naye mpira mtaani, yule ambaye mnasema anacheza striker, siku ambayo mkisema mmoja ameumia ukamrudisha kuwa beki.
Si bora tucheze nusu, bora tucheze nusu.
Sio, unanielewa? So actually inakuwa hivyo. Kwa hiyo hakuanzisha wachezaji katika maeneo ambayo ni actual. So kimsingi maana yake inakuwa ni ngumu kusema kwamba labda alikuwa na wakati, lakini tactical katika namna ambavyo Fadlu ameitengeneza timu yake, nimependa kitu kimoja tu ambacho nimependa. Ameongeza utulivu kwa baadhi ya wachezaji. Yaani kuna wachezaji Simba kwa sasa hivi wakiwa na mpira mguuni hawatetemeki tena. Sijui umeelewa eh?
Sahihi.
Ya, wana utulivu walio juu, lakini pia kuongezeka kwa Rushine De Reuck katika eneo la ulinzi kuna kitu pia ameongeza. Lakini hapo hapo pia kuna kitu anatuambia kwamba safari ana utajiri mkubwa wa wachezaji katika maeneo mbalimbali. Kumwanzisha Abdulrazak Hamza katika kipindi cha kwanza akicheza kama kiungo, maanake kukuambia kwamba naweza hiyo mechi moja Nikamwanzisha Bazaki Hamza, Shamo Karwa na Roshan Rock katika mechi moja, na still kila mtu akaperform katika role yake. Sio, unanielewa?
Sahihi.
Yeah. Kwa hiyo namna ambavyo mimi amefanya, nimejaribu kuona vile ameitengeneza timu yake. Lakini pia ukitazama kuna battle ambayo ipo imeongezeka katika eneo la kushambulia. Wewe unaweza ukajiuliza kwa nini Steve Wilson Mukwala alifanya jitihada kubwa za kufunga goli kama lile. Sio, unaelewa? Goli kali sana alifunga.
Sure.
Kimsingi kwake yeye Mukwala anafahamu. Msimu uliopita mwalimu hakuwa chaguo lake kwenye kwanza. Huo ndio ukweli. Unajua kuna wakati hadi watu wakapiga sana kelele Mukwala aanze, Mukwala aanze, unanielewa?
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo Ateba ndo ambaye alikuwa anaanza katika mechi nyingi ambazo mwalimu alikuwa anapanga.
Sahihi.
Lakini msimu huu pia kwa sababu ya Soa na sifa zile za Ateba unategemea mara nyingi, kwa sababu makocha wengi huwa wanaamini kile ambacho wanakuwa wanaanza nacho. Sio, unaelewa?
Sahihi.
Sasa ili Mukwala awe na uhakika, manake anapaswa kumwambia mwalimu kila dakika ambayo unanipa mimi na thamani kubwa, nitakwenda kuscore. Kwa kuna kitu kikubwa ambacho kimeongezeka sasa kwenye ushindani.
Mr. Kipu, kwa kumalizia malizia, nipe utofauti kati ya David Kameta Duchu na Ladack Chasambi.
Yeah.
Kwa nini alichaguliwa kuanza Chasambi na sio Duchu?
Unajua makocha duniani huwa wanakuwa na tabia hizo. Unajua Duchu amecheza katika timu kwa muda mrefu sana na pengine kocha anamuona. Chasambi atapata ugumu kupata nafasi katika msimu unaokuja. Walimu huwa wanakuwa mara nyingi katika eneo ambalo Chasambi alianza, pengine kuna uhitaji kupata damu mpya ambayo inaweza kuanza pia. Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu anaweza, unajua by nature, mwalimu anaweza kuona huyu mchezaji mbona anaweza nikambadilisha nafasi akatumika katika nafasi hii.
Yeah.
Unajua kuna wakati Gareth Southgate, kocha wa timu, aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Uingereza.
Yeah. Uingereza. Yeah.
Ya, alikuwa anagombana sana na Jurgen Klopp. Ilikuwa kwenye national team anamtumia Trent kama winga. Sijui umenielewa?
Okay. Sahihi, sahihi.
Lakini Jurgen Klopp yeye anamtumia kama beki.
Kwenye klabu
Sasa baadaye Klopp akasema no, unaniharibia mchezaji wangu kwa sababu akirudi kwenye club anakuwa anapoteza, ana tabia ya kupoteza ile nafasi yake ya asili.
ile tabia ile.
Sijui unanielewa?
Sahihi, sahihi, sahihi.
Yeah, kuna wakati wachezaji, makocha huwa wana mind sana ukibadilisha mchezaji wake acheze.
Yeah.
Lakini pia kuna hiyo kitu unazungumza na mchezaji. Naambia bwana, kwa position ambayo unacheza kuna ugumu mkubwa.
Sahihi.
Lakini kuna position hii ninahisi naweza kukutumia katika hii nafasi.
Yeah.
Ilifika wakati Gamondi alikuwa anamtumia Nkane katika beki ya pembeni, eh?
Yeah.
Yeah.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Akaamua kumtumia Nkane katika beki ya pembeni, lakini kule mbele kulikuwa kugumu kwa sababu hapo mnyamba kwelikweli.
Sahihi.
Yeah, utofauti Kameta ile ni sehemu yake ya asili. Lakini pengine katika uwanja wa mazoezi mimi na wewe mwisho hatukuwepo.
Sure.
Lakini inawezekana mwalimu Fadlu Davids anaweza kuona kwamba Chasambi ana kitu cha pekee cha kuofa.
Okay.
Sawa, Duchu utakaba, baada ya kukaba utafanya nini?
Sahihi.
Pengine Chasambi anaweza kusaidia kwamba baada ya kukaba nini nakwenda kukifanya.
Okay.
Yeah.
Bado niko upande wa mafullback. Unazungumziaje pia uwezo wa fullback wa kushoto Antonio Mligo?
Yeah, wanasimba wasimpe pressure. Katika mechi ambayo ilichezwa, ukitazama wachezaji wa Gor Mahia ambao walikuwa wakiopt kumpa challenge Mligo alikuwa anakubali. Sijui kama unanielewa.
Okay.
Yaani walikuwa wakiopt kumpa challenge Mligo, wakisema tunataka kupita.
No.
Of course alikuwa anakubali watu wanapita. Kwa kwangu mimi naweza nikasema he's still young, bado bwana mdogo, lakini pressure ni kubwa, anahitaji kuaminiwa na kupewa nafasi. Na ule upande kidogo na maswali mengi kwa sababu ya nani anaweza kukaba vizuri.
Okay.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho mimi mwenyewe nilishangaa, ila nilishangaa sijamwambia hata jirani yangu, ni kumuona kiungo punda Mzamiru Yassin anatambulishwa. Je, ni wakati sahihi wa Mzamiru kupisha damu changa ama bado Simba inamhitaji Mzamiru?
Yeah, unajua mchezaji aina ya Mzamiru ni wachache sana kwenye mpira wetu Tanzania. Nitakutajia baadhi. Zamani zamani alikuwepo Zawadi Mauya. Kumbuka mwana?
Ya Maua Gift.
Ya, alikuwa Zawadi Mauya, Mzamiru mwenyewe, lakini ni Azam pale kulikuwa Kude hana vitu hivyo.
Mkude vipi Mkude?
Azam pale kulikuwa na mchizi mmoja hivi kama ule ubora wa Himid Mao Mkami kama atauonyesha tena msimu huu.
Mkami Ninja. Yeah.
Yaani wale ni aina wachezaji ambao huwa wanafika kila eneo katika uwanja. Sawa eh? Hata asipokufaa siku ya leo, lakini unakwenda kwenye mechi ambayo unahitaji hard workers, maana yake utahitaji mchezaji aina ya Mzamiru Yassin.
Yeah, Mzamiru.
Kwa mimi ninaamini though kuna upinzani mkubwa, lakini amekuja maingizo mapya, si ndio?
Yep.
Msimu uliopita kidogo amepambana kwa sababu ya majeraha, alikuwa anasumbuliwa na majeraha.
Sure.
Lakini msimu huu yamekuja maingizo mapya.
Yusuf Kagoma yupo toka msimu uliopita, Alassane Kante amekuja kama mchezaji mpya, lakini Naby pia, Naby Keita, Naby Kamara, ya kitaja Naby Keita na wachanganya watu.
Kamara ya. Ya sahihi.
Naby Kamara, sio unanielewa? So mimi nina uhakika ya kwamba mwalimu pia kumbakisha Mzamiru ni kama aliona kuna kitu ambacho anaweza kukionyesha.
Okay.
Huo ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, inawezekana matajiri waliogopa kumvunjia mkataba. Ndio kweli.
Inaonekana ana vipengele kwenye mkataba wake ambao matajiri wao wanaogopa kumgusa.
Yeah, of course. Kwa matajiri waliogopa kugusa mkataba wake, akamwambia bwana baki. Mimi nakuhakikishia msimu unaokuja naondoka.
Au sio?
Yeah.
Sasa kwa kumalizia, unaiona nafasi ya Suleiman Mwalimu?
Yeah, of course mimi naiona nafasi ya Selemani Mwalimu. Atapambana tu fight, anaweza kupata nafasi.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, hii inaitwa New Discussion, na hapa nilikuwa napiga story ama tulikuwa tunajadili mimi na Mr. Kiepo Benedicto ambaye kaiongelea kiufundi tamasha la Simba Day na kamchambua mchezaji mmoja baada ya mwingine. Nadhani hapo ulipo umeshapata kile ambacho ulikuwa unatamani kujua. Mimi wananiita Joakim Mushi, Kapteni Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na hapa nilikuwa na Mr. Kiepo Benedicto ambaye leo hii ni mgeni special, maana baada ya hapa huenda tusikutane naye ama tusionane naye, na kama tukionana naye basi ni ile kumwagiana maji, maana unajua sasa hivi magari bei rahisi. Unaweza kukutana na Mr. Kiepo kwenye kona kapandisha tinti na kumwagia tu maji. Mimi sina mengi, lakini inabidi nikupe usemi. Kuna usemi unasema hivi, kila nyumba itatoa jeneza. Ni hayo tu. Bye bye.